Asante Mungu.
Umepona. Asante Mungu. Amepona.
Asante Mungu, nimepona.
Mpaka nashindwa kuongea.
Nimeteseka sana, ni miaka 11 nimehangaika kwa waganga sana, nimeenda karibuni waganga 85, nimeuza kila kilichokuwepo.
Kweli.
Asante Mungu, asante Mungu. 85 na sijapona, nimekuja kupona kwa Nabii Peter Nyaga. Asante Mungu, asante.
Shangilia jina. Waganga 80 na ngapi? Waganga 80 na ngapi? Sema ui. Ameenda kwa waganga 85 akupona, mali zimeisha, amekuja kwa Nabii Peter Nyaga, amepona bila kulipia. Makofi kwa Yesu. Sema Yesu yuko hapa. Sema yes. Ati umeenda kwa waganga wangapi?
Nimeenda kwa waganga 85.
Waganga 85.
Kwa sababu nimeteseka, huu ni mwaka wa 11.
Miaka 11 ukatembelea waganga 11
Na nilikuwa sana kila nakwenda, yani hali yangu ilikuwa mbaya, sikupata chochote na wala sikupona.
na ukupata chochote, wakakutapeli ya yoyote,
Yani ni pesa nyingi sana, na mpaka sasa nimekuwa maskini
wamekutapeli kwa masikini.
sana.
Pole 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 kwa kwenda waganga 85.
Asante.
Jameni, waganga wapigwe wasipigwe hawa. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Waganga 85, pesa zake zimeisha, mali zake ameuza, hakupata majibu. Amekuja RGC Miracle Centre, amefunguliwa. Msikilizaji, unaweza kusikia mwanamke huyu ametembelea waganga 85, kwa Kiingereza tunasema 85, na wote 85 hakupata majibu. Lakini alipokuja ndani ya kanisa la RGC, miaka 11 mateso yameisha, na sasa atavuka mwaka salama.
Nikaenda kwa Suguye, nikaona imekuwa tena mtihani mkubwa. Niliposikia kwenye redio yako kwamba hapa Chang'ombe, ikabidi mimi nije na kwa maelekezo mpaka nikafika hapa.
Ndio.
Nilikuja siku ya Ijumaa nikapata kupakwa maji na mwanangu akapata kupata maji, na mimi vile vile nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya sukari, lakini ile sukari mpaka sasa hivi naona sina, wala pressure sina. Na vile vile walikuwa wananiambia watu, yani yanijia sukari ile, yani mpaka nakuwa natetemeka, naishiwa maji mwilini.
Saizi hautetemeki tena.
Yani sasa hivi sitetemeki tena.
Umepona.
Mikojo kila saa nakonda, watu wakasema na ukimwi, kumbe ilikuwa sio ukimwi, lakini sukari nimeenda kupimwa sina tena.
Sasa my Jesus. Mpe Yesu makofi kwanza. Huyu mama mtoto wake alikuwa amechukuliwa kama mshukuliwa, alikuwa amechukuliwa kuangishwa na mama mwingine. Huyu mama anamtuma, amechinja watu 20. Akaua wa kwanza, wa pili mpaka 20. Tulikuwa tunamkomboa hapa katika ibada ya juzi. Anasema nimeua watu 20, tumekula nyama za watu. Unajua wachawi wanaweza kukuua ukiwa hai. Wachawi hawauangi mtu moja kwa moja, wanaweza kukuua pua ukashindwa kupumua, kumbe pua limekaangwa. Wakakuua uume ukashindwa kuwa na nguvu za kiume. Wakakuua tumbo ukawa huwezi kupata ujauzito. Wakakula mbegu za uzazi, wakakula kizazi chako. Piga makofi, sema wachawi wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanateswa na wachawi, kuna watu wanaoteswa ndoto za wachawi. Sasa huyu mama aliposikia redio, huyu mtoto wake alikuwa ametumwa kwenda kumuua. Kabla hajamuua wakasikia redio, huyu mama akasema hapana, mimi siwezi kuvumilia. Yule mtoto akaanza kuropoka nyumbani, na mama, tulikuwa tumetumwa nije nikuue Krismasi hii. Ndipo mama akamchukua mzima mzima akamkimbisha hapa, tukamwombea akakombolewa. Sasa mama alikuja hapa hawezi, ana ugonjwa wa sukari, macho hayaoni vizuri, hawezi kutembea vizuri. Jameni wasikilizaji, amepona, amepima sukari hakuna hata moja. Yaani hata alikuwa ameambiwa ni kama ana ukimwi, hakuna cha ukimwi, hakuna cha sukari. Yesu amemponya papo kwa papo. Sema amen. Na nimwalike yule mtoto alikuwa anakula nyama za watu. Sijui yuko wapi huyo mtoto. Njoo hapa mtoto. Huyu mtoto ni mtoto mdogo lakini ameua watu 20.
Ameua watu 20 kichapo. Unaitwa nani?
Wadali.
Ongea kwa nguvu, unaitwa nani?
Wadali.
Wewe ndio ulikuwa unatumiwa kwenda kuua watu.
Ndio.
Mlikuwa mnaua watu kwa njia gani?
Tunachukua, ananipa kisu, mimi naenda kwenye vyumba watu.
Unachinja.
Afu ndio, afu naibeba, afu naenda kuwapelekea tunakula.
Mnakula nyama. Yaani unachinja, unabeba mwenyewe.
Ndio.
Unabeba nyama za watu mwenyewe.
Ndio.
Unabeba nyama za watu.
Ndio.
Wanakutumia kichawi.
Ndio.
Ulikuwa unapaa hewani au ulikuwa unaenda hii?
Nilikuwa na nikishaua, mimi nikifanya hivi wanayayuka wao wanaenda, afu mimi natangulia nyuma.
Unafanya hivi unayeyuka.
Wao wanayayuka, afu mimi ndo natangulia nyuma.
Ha?
Mimi ndo ninakuwa nikifanya hivyo.
Ulikuwa unafanyaje? Hebu fanya tuone kama watatokea kitu hapa. Haleluya. Aka mtoto kajasiri hata kalikuwa anafanya hivi. Mungu wangu yeye. Wachawi wapigwa wasipigwa hawa. Kwa hiyo mkiingia kwa nyumba ya mkaka mnachinja.
Ndio.
Na ulikuwa unachinja.
Ndio.
Wewe mtoto mdogo hivi ulikuwa unaangusha mama kama huyu unachinja.
Nikopa wananipa nguvu na chinja, afu baadaye mimi nikifanya tu hivyo wanayayuka wao, afu na mimi ndo nanili.
Katika nyama za mtu ni kiungo gani kitamu sana? Mnapenda kula sana.
Naniliu kiini cha ndani. Kiini cha ndani.
Ndio maini ya ndani. Ndio mlipenda kula.
Ndio.
Ni matamu sana.
Ndio.
Hey, my Jesus. Unaweza kusikia huyu mtoto anasema maini ya mtu ni matamu. Jamani, kabla hujaliwa na wachawi, kimbia RGC Miracle Centre na mapicha. Kwa hivyo mlikuwa mnachinja mnakula maini.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa mlikuwa mmetumwa muue mama yako.
Ndio.
Wakakwambia kamuue mama mwezi wa 12.
Ndio.
Muue maini.
Ndio.
Eh? Sasa baada ya kukuombea nini kinaendelea? Wamekutokea?
Hapana.
Hawajakuja.
Ndio.
Wameshindwa.
Ndio.
Washindwe na walegee wakufe wenyewe katika jina la Yesu. Sema fire! Ndio mama.
Jana nimekwenda kuchukua nguo za huyu mtoto, nimemkuta yule mama akufikia. Akaniambia bwana, huyu mtoto nenda naye tu. Sisi
Nenda naye. Hatumtaki tena.
nikamwambia kwa vipi? Nenda naye tu, likizo bado, nenda naye tu.
Nenda naye.
Nikasema hapana, nakupenda wewe mamake. Nenda naye tu, nenda naye tu.
Nenda naye tu. Hatumtaki. Nenda naye tu. Haleluya. Wachawi wameshindwa. Huyo mama alikuwa anatumikisha mtoto huyu kuchinja, amechinja watu 20. Ni kadogo lakini kalikuwa kanapewa nguvu, kanafanya mkono hivi, kanatoweka, kanaingia kwako, kanakuchinja, kanatoa maini. Unasikia maini inauma, inauma, kumbe imeibiwa usiku na wachawi. Piga makofi, sema wachawi wapigwe kwa jina la Yesu. Sasa mtoto amekombolewa, alafu yule alikuwa anamtumia huyu mama akaenda kuchukua nguo zake. Akamwambia nimekuletea mtoto. Hapana, nenda naye tu. Nenda naye. Ikabidi aseme ngoja nitoe salamu, asikie akiwa hapa. Mama nenda kaketi. Haya, alikuwa na kansa. Alikuwa na kansa. Mkakuja hapa nikaomba, ukasema hakuna kansa tena. Kwenda kupima hakuna kansa.
Hakuna kansa.
My Jesus. Makofi mazuri kwa Yesu.
Basi wakatafuta chanzo kingine, wakaona sasa tufanye nini? Wakaamua kumkata nyama, wampime nyama wahakiki kama kansa ipo kweli au hakuna kweli.
Ndio.
Walipompima, mimi nikasema kansa hakuna.
Kansa hakuna.
Walipoleta majibu ikaonekana kweli kansa hakuna.
Wakapima nyama, wakakuta kansa hakuna. Wewe haushangilii? Ugonjwa wa kansa ni mbaya. Sema hakuna, hakuna kansa. Msikilizaji, unasikia kwamba huyu amepona kansa. Yaani amepimwa mpaka nyama imetoka kansa hakuna. Ndio.
Yes. Baada ya hapo wakasema sasa, yani madaktari wakawa wanajadili wao kwa wao, wakasema sasa ngoja tukajadiliane. Na maana jibu la kumpa huyu alikuwa Muhimbili, nilikuja pia ukanipa maji hapa nikampeleka. Siku ile nikapewa maji yale madogo yale.
Ndio.
Mimi nilichukua chupa hizi nikaja nayo hapa nikakuuliza, je, nipeleke mgonjwa wangu yuko Muhimbili?
Nikakwambia peleka. Ndio.
Ukaniambia nunua na mingine changanya nayo peleka, akinywa akapona.
Nunua na mengine changanya na hayo peleka Muhimbili.
Yes, ndio nilivyofanya. Nilipotoka hapa siku ile Jumapili nikanyosha moja kwa moja Muhimbili.
Muhimbili huko huko.
Nikamwambia maji haya yana baraka na ukinywa umepona.
Maji ya baraka haya ukinywa unapona. Ndio.
Basi akanywa yale maji. Baada ya kunywa maji, kuja madaktari wakamwambia hatuoni ugonjwa. Ngoja tujadili tujue kama nini tatizo.
Hatuoni ugonjwa, ngoja tukae kikao tujadili kwanza.
Sasa mimi nikarudi nyumbani nikaomba, nikasema, Mungu, nataka kabla ya Krismasi haijafika, kabla Yesu hajazaliwa tena, mwenzangu wewe ameshatolewa Muhimbili, tushiriki pamoja. Na kuhakikishia huyu hapa jana jioni katolewa.
Jana jioni kasolewa. Sema ye! Ye! Hiyo ni imani kali. Akasema kabla ya Krismasi nataka niende kwa nabii na my wife. Leo amekuja naye. Sema haleluya. Wenye magonjwa pokea uponyaji. Wenye ukimwi pokea uponyaji. Wenye kansa pokea uponyaji. Sema uponyaji wa papo kwa papo. Sema ya. Hey, akatoka hospitali.
Katolewa jana jioni na leo huyu hapa naye.
Njoo hapa. Unacheka. Nini kimetokea?
Yaani imekuwa kama miujiza tu.
Kama miujiza, miujiza kweli.
Yaani nilikuwa nimekaa, nilikuwa na usafi, nilikuwa nafanya usafi.
Ndio.
Nikasema sasa mimi sinywi dawa, situmii chochote, nipo tu hapa nakaa nafanya nini? Ngoja niombe ruhusa. Nikamwambia dokta, naomba uniruhusu niende nyumbani nikasherehekee sikukuu, alafu mimi nitarudi. Utarudi? Utarudi kweli? Nikamwambia yeye nitarudi. Kwani kuna tiba gani? Kuna dawa ambayo tunataka tukuanzishie ya kansa. Nikasema mbona mimi siumwi kansa? Wakasema ndio hivyo, Alhamisi urudi uje uongee na dokta wa kansa atakupa maelekezo. Nikasema haiwezekani.
Ukatoka tu.
Nikasema mimi naomba mniruhusu niende nyumbani. Nyumbani unaenda kufanya nini?
Na
Nikasema naomba niende nyumbani. Umeona? Kweli akaniambia basi andika ripoti kwamba unaenda nyumbani alafu utarudi. Nikasema sawa. Nikasema haiwezekani niwekewe dawa ya kansa wakati sina kansa.
una kansa. Wamepima imekosa.
Sina kansa.
Wamekaa vikao imekosa.
Wamekosa. Wamekosa, nasema kuna sumu ambayo kuna damu, yani kwenye mfuko wa uzazi kuna uchafu ambao ulibaki ndio inasababisha kwamba sumu inapanda na inashuka.
Hakutakuwepo na sumu, hakutakuwepo na kansa. Na leo utakunywa maji hapa hapa. Alafu utarudi kwa daktari wa kupima kipimo cha pili. Hakuna cha kansa, hakuna cha malaria, hakuna kuathirika. Wewe ni mzima.
Amina.
Mungu akubariki sana. Leo nataka nizungumzie somo linalosema kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Kufunguliwa kutoka kwa vifungo vya giza. Kufunguliwa kutoka kwa vifungo 12 ambao unaweza kufungwa nacho na shetani. Kufunguliwa kutoka kwa vifungo. Sema amen. Inua mkono juu, sema kufunguliwa kutoka kwa vifungo. Haujasema. Sema kwa sauti ya bidii. Sema somo la leo ni kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Kitabu kile cha Luka 13 mstari wa 10 hadi 16. Kitabu cha Luka tufungue pale. Luka 13 mstari wa 10. Luka 13 mstari wa 10. Walio na Biblia wasome pale. Kitabu cha Luka 13 mstari wake ni kuanzia wa 10. Biblia ni neno la Mungu limeandikwa. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Mstari wa 11. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa kutoka kwa udhaifu wako. Kwa njia nyingine, Biblia nyingine inasema umefunguliwa kutoka kwa kifungo chako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo na akamtukuza Mungu. Inua mkono, sema asante Yesu kwa hilo. Mali nimesoma Biblia inaongea habari ya mwanamke ambaye alikuwa amepinda. Niangalie vizuri, wale mnanifuatilia kupitia radio Na television. Niangalie vizuri kwa dakika chache. Ujumbe wa leo ni kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali katika maisha yako, na nitaongea kuhusu vifungo 12 ambao unataka kufunguliwa. Uendapo sitamaliza ujumbe huu leo, nitaendelea nao kesho. Pia wiki ya Christmas tutakuwa na kongamano kubwa la kufunga mwaka. Sema amen. Ujumbe huu wa kufunguliwa kutoka kwa vifungo, tumesoma kitabu cha Luka 13 kuanzia mstari ule wa 10 na kuendelea. Tunaona mwanamke ambaye alikuwa na kifungo cha udhaifu kwa miaka 18. Alikuwa amepinda, amepindishwa mgongo wake, amepinda, amepinda. Kipindi cha miaka 18 amepinda, alikuwa hawezi kujinyosha, alikuwa hawezi kufanya kazi. Siku zote alikuwa ameinama, alikuwa anatembea ameinama. Sio kuinama kwa sababu ya kuzeeka, sio kuinama kwa sababu ni kuzeeka na miaka mingi. Aliinama kwa sababu amepindishwa na pepo wa udhaifu. Kumbe pepo anaweza kukupinda, unaweza ukapindishwa na pepo. Mafanikio yako inaweza kupindishwa, njia yako ya mafanikio inaweza kupindishwa, ndoa yako inaweza kupindishwa. Huyu mwanamke alikuwa na kifungo cha kupindishwa na pepo. Kuna watu mambo yao imepinda, kuna watu vitu vyao vimepinda. Kama pepo anaweza kupinda mgongo wa mtu, pia pepo anaweza kuipindisha ndoa. Pepo anaweza kupindisha watoto. Pepo anaweza kupindisha mali zako zikaisha, zikainamishwa, zikawa unaanzisha kitu kinaishia njiani. Lakini siku ya leo kwa jina la Bwana wa majeshi, chochote kiliyopinda kitanyoka katika jina la Yesu.
Wenye kupiga makofi wapokee hiyo neema hiyo. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kila roho iliyonipindisha iniachie leo. Sema nakataa kupinda kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, kila pepo wa udhaifu, kila pepo wa uzito, kila aina ya kifungo leo naondolewa vifungo vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo. Wenye kupiga makofi vifungo vinawachia. Narudia tena, wenye kupiga makofi vifungo vinawachia. Nasema vifungo vinawaachia. Shangilia kama unanisikia. Sema kuanzia leo kila kifungo kimeniachia. Haleluya. Kuna watu wamefungwa na vifungo na wachawi wasije wakaolewa. Leo natamka vifungo vya kichawi vikuachie katika jina la Yesu Kristo. Nataka nitamke matamko ya kinabii hapa siku ya leo. Nitamke nisitamke? Inua mikono, sema leo kila kifungo cha kichawi kiniachie. Haleluya somebody. Ninatamka vifungo vya kiganga vikuachie. Ninatamka vifungo vya magonjwa vikuachie. Ninatamka kifungo cha ndoto mbaya kikuachie. Kifungo cha umaskini kikuachie. Inua mikono, sema leo kila kifungo cha magonjwa achia. Achia mikono hivi, sema achia. Sema leo kila kifungo cha magonjwa achia. Achia. Kila kifungo cha malaria achia. Kila kifungo, kila kifungo cha umaskini achia. Sema achia. Sema leo kila kifungo walionifunga kwa mganga leo achia. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ninakufungua kwa vifungo 12. Narudia, leo nakufungua kwa vifungo 12. Tunaposherehekea sikukuu ya mwezi wa 12, vifungo 12 vinakuachia. Ninatamka utavuka mwaka bila vifungo.
Wale mmefungwa msijenge nyumba, ninawafungua leo. Wale mmefungwa msinunue viwanja, ninawafungua leo. Wale mmefungwa msiolewe, ninawafungua leo. Wale mliofungwa msije mkaenda kijijini, nawafungua leo. Wale mliofungwa msiwe na nyota ya pesa, nawafungua leo. Wenye kushangilia wapokee. Haleluya! Natamkia mikono yako imefunguliwa, miguu yako imefunguliwa, ufahamu wako umefunguliwa, afya yako imefunguliwa, kifungo tumboni kimefunguliwa, kifungo kifuani kimefunguliwa, kifungo cha ufahamu kimefunguliwa. Wale mliofungwa na kifungo cha dhambi mumewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Kama mume wako yuko kwa kifungo, ninamfungua leo. Nasema nafungua mumeo leo, nafungua watoto wako leo. Naenda kijijini, nafungua mama yako, nafungua baba yako, nafungua kazi yako, nafungua biashara yako, nafungua ndoa yako. Hey, yeah. Haleluya! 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 Walienda kwa Karumajira wakakufunga vifungo, umekuja RGC na kufungua vifungo kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema vifungo bye bye, vifungo kwa heri. Raboshataka posata. Ninasikia kutabiri ndani ya nyumba hii, kila mwanamke aliyeingia nyumba hii leo, vifungo vimekuachia. Walikufunga chini ya mti, leo nakufungua kwa jina la Bwana. Kama walikufunga kwa mti, Yesu anaitwa mti wa uzima. Kama walikufunga baharini, Yesu anaitwa maji ya uzima. Kama walikufunga kwa njia panda, Yesu anaitwa njia ya uzima. Kama walikufunga kwa wanyama, Yesu anaitwa simba wa kabila ya Yuda. Sema yeah! Yeah! Leo ni leo, leo ni leo. Tunapovuka mwaka, ninatamka habari njema kwako. Wasiolewa wataolewa, wasiojenga watajenga, wasio na nyumba watakuwa na nyumba, waliofanikiwa lazima wafanikiwe by force, by fire. Shangilia jina la Bwana, sema fire. Haleluya, somebody. Ninataka kuona watu wanashangilia jina la Yesu hapa. Haleluya. Kama walikuchimbia shimo wakakufunga ndani ya shimo, wote na washika mateka na watumbukisha wenyewe ndani ya hilo shimo. Nasema na watumbukisha wenyewe waliokutakia mabaya na wapatia mabaya hayo, waliotaka ufe wewe haufi, leo na kufungua. Sema vifungo vya kichawi, vifungo vya makaburini viniachie. Leo nafungua mtu kifungo cha pesa. Angalia huyu amefunguliwa kifungo cha pesa. Mikono yako itashika pesa. Angalia wa pili, mikono imefunguliwa. Watatu, mikono imefunguliwa. Sijaona wanne. Wanne anakuja, mikono inafunguliwa. Vifungo vya mikono vinakuachia kwa jina la Bwana. Unapogusa mkono wa nabii, hizo vifungo vinaenda. Angalia mikono yako ikiwa na sadaka ya kufunguliwa. Sema leo vifungo bye bye, vifungo bye bye. Utashika pesa, utakuwa na mamilioni, utakuwa na mamilioni, hautakuwa maskini katika jina la Bwana. Kila kifungo kiliofunga mikono yako, hata kama ni mtu alikusalimia akafunga mikono yako, leo unashika mikono yako, nasema umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu. Haya, shangilia jina la Bwana. Nasema umefunguliwa mwanangu, umefunguliwa mwanangu. Walienda kwa Karumajira, wewe umekuja kwa nabii. Nasema umefunguliwa leo, umefunguliwa leo, umefunguliwa leo. Wengine walikufunga chini ya mti, nasema Yesu ni mti wa uzima. Wengine walifungwa katika njia panda, ninatamka Yesu ni njia ya kweli na uzima. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema inua mkono, sema
Kabila yako, wasio wa nchi yako, wewe utabarikiwa. Nasema utabarikiwa. Nasema utabarikiwa. Nasema utabarikiwa. Kuanzia leo utakuwa Marekani. Kuanzia leo utakuwa na watu wa kimataifa. Watu wa kimataifa. Nasema watu wa kimataifa. Sema ye. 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 Hallelujah.
Hubiri kidogo. Wahubirie. Watamkie.
Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sunil Barela, niko katika mshirika katika RGC hapa Tabata. Mimi ni Muhindu peke yangu ninayofika hapa katika RGC.
Amen.
Ninampenda Yesu, ninawapendeni watu wote.
Amen.
Nampenda Peter Nyaga, mtume na nabii. Nampenda mama Anna Nyaga.
Hallelujah.
Barikiwe ninyi wote pia, barikiweni wote katika jina la Yesu.
Amen. Wahindi wanaokoka, sema amen. Wahindi watakuja hapa, sema amen. Ongea Kihindi, ukaribishe watu wa Kihindi.
Sidhani kama mtu yoyote wa Kihindi anaweza kusikia redio kama hizi.
Hebu ongea tu. Ongea tu.
Si kwa kweli siwezi kuongea kwa sababu hatasikia mtu yoyote nje katika redio, ni mimi peke yangu tu.
Ongea tu, hata wewe mwenyewe usikie mwenyewe. Ongea.
Sikia mwenyewe pia.
Ongea kidogo.
Kame बहुत बहुत आओ छो भैया RGC Tabata मेरे को भैया बदी
Tumepata mchungaji Muhindi.
Sema amen. Sema amen. Upako wa RGC kipako. Sema amen.
Mshangilie Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema shangilia jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vimekuachia mchana wa leo. Vifungo waliokufunga makaburini vimekuachia mchana wa leo. Vifungo waliokufunga vimekuachia mchana wa leo. Yesu akasema mfungueni aende zake, na Lazaro akafunguliwa. Leo ni zamu yako ya kufunguliwa. Leo ni zamu yako ya mikono kufunguliwa. Miguu yako itafunguliwa, ndoa yako itafunguliwa, maisha yako itafunguliwa, kazi yako itafunguliwa. Simama, shangilia jina la Yesu. Sema leo
Nafunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Haleluya. Salimia watu 12, waambie toka kwa vifungo vya shetani. 12 people. 12 people. 12 people.
gonjwa vimekuachia. Nikisema hivyo unaruka, unashangilia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya magonjwa vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya kichawi vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vyote vya laana vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya kishirikina vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya ndoto mbaya vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya umaskini vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya dhambi vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya kishirikina vimekuachia. Ninatabiri siku ya leo, vifungo vya kushindwa, kuishia njiani, mikosi vimeshindwa.
Leo uko huru kabisa. Kama unaamini uko huru, kimbia ukishangilia. Walio huru, kimbia ukishangilia. Nasema walio huru, wewe nenda kule, walio huru, walio huru, walio huru na magonjwa. Unapokimbia magonjwa inatoka, unapokimbia mikosi inatoka, unapokimbia laana inatoka. Kimbia. Mimi niko huru.
Mimi niko huru kutoka kwa madhabahu, madhabahu za kichawi.
kutoka kwa madhabahu, madhabahu za kichawi, Sema amen.
Hallelujah.
Tangazo. Tangazo maalum. Tangazo maalum kutoka kwa kiti cha enzi mbinguni. Nimeona katika faili limeandikwa jina lako ya kwamba
umetolewa kwa madhabahu ya mchawi. Gusa madhabahu hiyo. Sema amen.
Tangazo, waliogusa madhabahu kuanzia leo, kila madhabahu kijijini, madhabahu ya kichawi
imevunjika huko. Nasema imevunjika. Nasema imevunjika. Haleluya. Kama kuna mtu alikufunga kwa madhabahu, hiyo madhabahu imekuachia. Sema fire.
Wamefungwa kwa madhabahu za kuzimu. Haleluya. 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 Nataka kuvunja madhabahu za kuzimu. Nataka kuvunja madhabahu za kichawi. Na tunazivunja kwa kutembea. Inua mikono, sema kila madhabahu ya kichawi,
kila madhabahu ya kichawi
iliyoshikilia mali zangu,
iliyoshikilia mali zangu, Leo naivunja.
leo naivunja. Wangapi wako tayari kuvunja madhabahu ya kichawi? Nataka utembee ukisema kila madhabahu ya kichawi naivunja, naivunja.
Pastor Mwiti,